Tumewasilisha matokeo ya utafiti ambapo katika jiji la Mwanza tumeona kuna changamoto mbalimbali au majanga kama yafuatayo. Kwanza kuna swala zima la mafuriko ambayo linasababishwa na sababu nyingi, kwa mfano maeneo kama ya mito au mifereji ambayo haijajengewa, mvua zikinyesha maji yale yanatoka kwenye mifereji. Lakini pia tumeona kuna changamoto za masuala ya joto kali. Hili ni tatizo ambalo halijafanyiwa sana utafiti, lakini ni changamoto ambayo ipo kwenye jamii na watu wanapata athari kiafya, kiuchumi, watu wanashindwa kulala vizuri usiku. So ni kwa namna gani sasa tumekutana hapa kuboresha au kuja na mikakati namna ya kupunguza hizo changamoto.
Janga la kwanza lilikuwa ni mafuriko ambayo yanatokea katika maeneo mengi kama maeneo ya Mkuyuni, Mabatini, pia majanga ya moto, upepo mkali, ajali mbalimbali kama za majini na ardhini, lakini pia uharibifu wa mazingira. Lakini kitu kingine ni ukosefu wa mfumo wa miundombinu ya kupunguza na kuzuia majanga kabla hayajatokea. Mara nyingi tunashughulika na majanga ambayo yametokea, hatujipangi kabla hayajatokea. Kwa hiyo unakuta nguvu inahitajika kubwa wakati tunakuwa hatuna uwezo kukabiliana nao kwa wakati huo.
Kwa wale wakazi wanaokaa makazi holela ambayo hasa ni mlimani, ni kuendelea kutoa elimu ili waweze kujua kwamba kuna vihatarishi, kwa sababu kule kuna tafiti ambazo tumefanya, kuna changamoto nyingi. Amini msiamini, kuna watu ambao bado wanasubiri mvua inyeshe, wanajaribu kutiririsha kinyesi. Na kwenye tafiti unakuta tuna sehemu ambapo tulikuwa tukitembea, ina maana wewe unaona kama ni eneo liko sahihi, ukikanyaga hatimaye unadumbukia kutokana na changamoto zile. Kwa hiyo watu wanafanya mambo yasiyokuwa sahihi. Kwa hiyo elimu tu iendelee kutoka ili watu waweze kujua kwamba, kwa sababu hata na changamoto unaikuta nyingine kipindupindu kinatokana na nini? Na masuala ya kinyesi kukitupa ovyo ovyo.
Na mojawapo ya mambo tunafikiria kufanya ni kujenga uwezo wa wananchi kuelewa kwanza kuhusu asili za majanga na pia wafahamu jinsi ambavyo ya kuweza kuepuka majanga aina hiyo. Kwa mfano kwenye swala la mafuriko, wanatakiwa kuelewa kwamba vitu gani ambavyo vinasababisha mafuriko yatokee kwenye miji yao. Na mojawapo ya chanzo cha mafuriko ni utupaji mbovu wa takataka. Kwa shirika letu linajaribu kuangalia ni jinsi gani tutasaidia vikundi vya kijamii hasa vya federation pamoja na vikundi mbalimbali viweze kujua jinsi ya kutumia zile taka ziwe mali. Kwa hiyo kuna mpango ambao tunataka tuuanzishe wa kuwajengea uwezo kubadilisha zile takataka ziwe mbolea, lakini vile vile ziwe mabaki ya vyakula ya kuku katika maeneo yao, na ile itasaidia wanaweza pia wakaongeza kipato kwenye maeneo yao kwa ujumla.
Kwa hiyo tunatakiwa kutumia taarifa ya matokeo haya katika kuhakikisha kwamba tunahamasisha wananchi kwanza wafahamu hivi visababishi vya hatari ambavyo wao wanatakiwa wajikinge na kujilinda, kwa sababu tusipochukua hatua kupunguza na kujilinda, ina maana ni sisi ambao tutapata majanga na yakaondoa mali zetu, yakasababisha vifo na kuharibu maisha, kwa sababu unapopata majanga ina maana maisha yanaharibika. Kwa hiyo tunaipongeza kwamba tunapopata nafasi kama hizi, sisi kama wadau wa serikali pamoja na wadau na wananchi waliopo katika mafunzo haya, ni kwamba tunapata nafasi sasa ya kupata taarifa ambayo itatusaidia katika kuchukua hatua za msingi.
Mojawapo ya lengo kubwa ya huu utafiti ni kutengeneza tunaiza action plan. Hizi action plan ndio zitasaidia namna gani ya kutatua hizi changamoto. Kuanzia sisi tunalenga kuanzia hizi action plan ziwe shirikishi, kuanzia kwenye grassroots, kwenye jamii yenyewe iseme kwa namna gani imekuwa, tunaita hizi coping strategy ambazo wanakuwa wanazitumia katika kukabiliana na haya majanga ambayo tumeainisha. Tumeenda kule, wameonyesha namna gani wanakabiliana nayo, pamoja na kwamba wapo kwenye hizi sehemu vya hatarishi. Kwa mfano, ukiongelea masuala mazima ya mafuriko, unakuta jamii inajikinga labda kwa kuweka kingo, kuta, kwa ajili ya kuzuia effect, madhara ya nini, ya mafuriko. Hizo tunaziita ni local strategy ambazo wanazitumia, lakini tunataka tutengeneze sasa ambazo zitaonesha ni jamii zina uwezo wa kuzifanya, lakini pia na wadau mbalimbali akiwemo serikali, lakini pia na wadau kutoka sehemu ambazo ni zinahusika kwenye masuala haya, ili ziweze kutoa ni namna gani hizi action plan zinakuwa shirikishi na more inclusive.